Na sisi wamama shida tuliyoko nayo, mtu anakuwa na uchungu, daktari nikwambie, tushaenda sehemu moja, mama ameanza uchungu asubuhi, anaulizwa kenehe, ndio shida kabisa, kenehe naliki sogado. Kumbe anaenda anakiingia chumbani anagugumia uchungu, kenehe naliki sogado. Hawezi kumwambia mwanaume kwamba nina uchungu sasa twende hospitali, hawezi kabisa. Mpaka inapoingia usiku, hebu niambie usiku kama hapa sasa, unaenda hapo anakuambia haiwezekani, si ndio? Na uchungu limekazana na hawezi kujifungua kawaida, si atapata shida mpaka gari katoke Igunga, au kama gari ya private hapa haipo, si ni shida hii? Mnaona ndugu zangu, na ndio maana wanashauriwa ukiandikiwa tu kwenye kadi, nenda kwingine ukajifungue, kajifungulie Igunga. Lazima uwahi Igunga mapema. Tunajua mimba ikishafikisha miezi 9 tayari mama anasogea wapi? Eneo la tukio, wanasemaga watoto mjini. Unasogea eneo la wapi? La tukio, kwa ajili ya usalama wa afya yako wewe na afya ya mtoto. Kwa sababu gani? Mama akipata madhara yanayotokana na kujifungua, mengine yanapelekea mpaka mama anatolewa kizazi. Si analetwa pale sasa, kizazi kimeshapata shida kubwa, haiwezekani tena hata kusema kushona hicho kizazi kikarudi sawa sawa, si haiwezekani tena, inabidi kizazi kitolewe. Unakuta sasa ni mimba ya kwanza ama ni ya pili, na yule mtoto wa kwanza hakupata, sivyo? Na huyu wa pili hajapata, afu anatolewa kizazi. Sasa si hakiwezekani tena, kikiachwa kitamuua, maana kimeshaharibika na hataweza kuzaa tena. Tuone madhara yatokanayo na uzazi ni makubwa kama mtu atazembea kwenye ule ujauzito, ndugu zangu, sawa? Kama atazembea akaenda kujifungulia sehemu ambayo sio sahihi, atapata madhara makubwa. Na sasa hivi ndugu zangu, tunashukuru tumekutana na viongozi nyinyi hapa, mtusaidie kufanyaje, kupeleka taarifa kule wapi, wilayani, kwamba mama anapokuwa hapa IBUTAMISUZI ameambiwa kwamba hawezi kujifungua hapa, asipite Igunga kwanza, mtusaidie. Maana nafikiri waliwaambia wauguzi, sio wafanyakazi wa kwenye vituo, mpaka aende Igunga, halafu akitoka Igunga ndio Igunga waone kama watampeleka wapi Nkinga. Hapo mama anakuwa anachelewa tu, si ndio? Bora angetoka hapa akafika Nkinga moja kwa moja, sawa, akasaidika moja kwa moja. Tunashukuru viongozi mko hapa, mtatusaidia. Ukishafikia muda wa kujifungua huwa usubiri. Mtoto akitaka kutoka huwa asubiri. Mtoto ana masaa yake ya kukaa. Akishafikia hatua ya kuzaliwa lazima azaliwe, iwe kupasuliwa iwe kwa kawaida. Sasa akicheleweshawa hapo ndio anafanya vile ambavyo vitu ambavyo havipo. Aidha mtoto afe, aidha mama mtoto atafute pa kutokea ishindikane, kizazi kichanike na mama afanyeje? Afe, ama atoke damu nyingi, ama akaondolewe nini? Kizazi. Mtusaidie hilo.
Nimewambia mimba sio ugonjwa, ili tuwe tunafanyaje? Tunajiandaa. Ni kama tunapoandaa mashamba kwamba msimu huu sasa, msimu saizi tumevuna, tunatarajia kupata msimu mwingine wa kilimo, inabidi tuanze kuandaa mashamba, si ndio? Ndio tujiandae katika swala zima la kujifungua. Ili upate mazao bora katika shamba lako, ina maana wewe umeandaa shamba lako vizuri, umechukua mbolea umeweka, sijui umetoa majani majani, wengine hadi wanachoma, si ndio? Wanachoma kabisa, wanaanza mwanzo, umeweka.
Yana masanzu ya kufyeka.
Mmenielewa? Kwa hiyo mfano labda shamba lako liko hivi kama hapo tunavyoona, msimu wa mavuno, msimu wa kulima unalikuta liko hivi, unaenda kupanda mule mule, unahisi utapata mazao mazuri? Hapana, kwa sababu hujafanya maandalizi bora. Hivyo hivyo na mama akiwa mjamzito. Umenielewa? Maandalizi bora katika mama mjamzito ndio yanasababisha mtoto atoke vizuri, mama akae vizuri, ajifungue bila shida yoyote. Na nataka nikukwambie kwamba ukifanya maandalizi mazuri kwa hata kipindi cha kujifungua hautatumia gharama nyingi. Yaani ukifanya maandalizi mazuri muda wa kujifungua hautatumia gharama nyingi. Na maandalizi mazuri yanafanyika Kuanzia siku ile mkeo anakwambia anaona dalili za nini? Za ujauzito. Yanaanzia pale unapoenda kliniki wote, unachukua kadi, unamkea mke wako, unampatia vyakula vyenye rutuba, unampenda. Hata kama ameonyesha hizo dalili ambazo mnazisema wewe za kunini, wewe usifanyeje? Usimchukie, umpende. Kliniki mke wangu leo naenda kliniki, sawa, tunaenda wote. Tena wengine siku hizi naona unabeba na mkoba kabisa, naenda kliniki. Sio kwamba naenda kliniki bana, mimi naenda shambani. Nenda naye kliniki, ukirudi unaenda shambani, na hata utachukua muda mrefu sana. Tumeelewana? Hiyo inatupatia nani kwamba mama akiwa na mahudhurio mazuri ya kliniki, na maana atakuwa amepimwa, ameshaambiwa bana, wewe una tatizo la damu, damu yako iko chini. Atakuwa ameshapewa dawa za kuongeza nini? Damu. Atakuwa amepimwa maambukizi ya malaria, atakuwa amepimwa maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Tumeelewana? Atakuwa amepimwa kifafa cha nini? Cha mimba. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba wewe tunaona una mapigo yako ya moyo yanaenda kasi, presha yako ni kubwa, kwa hiyo una hatari ya kupata kifafa cha mimba, unakuja hospitali tunakitibu kabla haijakuletea shida, kwa sababu kifafa cha mimba kadri mama mjamzito anavyoendelea kuwa, ujauzito unavyozidi kukua, ndivyo yenyewe anakuwa katika hatari ya kupata kile.